Naomba tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Ningependa tu funge macho yako. Funga macho yako. Usiangalie mwenzako hapo. Naomba tu usikize Roho Mtakatifu. Fungua macho yako, masikio yako ndani. Because the Holy Spirit is whispering to you. The Lord is speaking to you. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mioyo yetu inakutamani adhuhuri ya leo. Tayarisha mioyo yetu kwa ajili ya neno lako. Neno lako likafanye kazi katika mioyo yetu. Kifungo tulichofungwa nazo Bwana, kupitia Roho Mtakatifu kianze kufunguka dakika hii. Every weapon that has been prepared in your life through the Holy Spirit is being broken. Hakuna mtego uliotegwa mbele yako utafaulu. Hakuna maneno yaliyosemwa kinyume nawe yatafaulu. From this day forward, the Holy Spirit will confirm that you are free. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. Baba, ninakabidhi neno lako mikononi mwako. Watu hawa Bwana wanangojea ukawanenee. Nami nimejileta mbele zako kama kiumbe Bwana. Nitumie kama chombo nikapeleke neno lako kwa watu hawa. I'm not that special, bali mimi ni kiumbe mfalme wa falme. Naomba ukanitumie vile upendavyo, nami nitatumika Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi na ukalie maadui wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon Mwambia. Mimi sijaokoka, bali niliokolewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Huwa nasema hivyo sababu kama ningekuwa nitaokoka, ningejiokoa kitambo nikiwa mtoto mdogo. Lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu aliniokoa sababu aliona naelekea kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeokolewa na Yesu. Yesu ndiye tumaini langu la maisha na sina njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbali tu kumtumainia Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Nilipokuwa naombea neno ambalo nitakalopeana mahali hapa, Mungu alinisaidia nifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na nimefurahi sana sababu service ya leo, kusema ukweli, Roho Mtakatifu anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. From the start, Roho Mungu alikuwa anatawala mahali hapa. Kitu ya kwanza nilisoma nilipofika hapa, tulifunzwa mambo ya kung'oa mwiba. Praise the name of the Lord. Mwiba unaokudunga, mwiba unaozuia usipate neno la Mungu. Huo mwiba tuling'oa katika service ya kwanza. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nami saa hii nataka kuomba ile mbegu Yesu anaenda kutupa leo isianguke kwa mawe, isianguke kwa miiba. Nataka ianguke kwa shamba ambalo limepaliliwa. Praise the name of the Lord. Na hiyo mbegu itazaa mia mara mia kwa mia. Praise the name of the Lord. So there are 10 roles of the Holy Spirit. Yaani kuna kazi 10 ambazo Roho wa Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nani anajua Roho Mtakatifu ni nani? Who is the Holy Spirit? Praise the name of the Lord. Is the third person. Amen. In the Holy Trinity. Praise the name of the Lord. Yeye ndiye watatu. Lakini huwa haonekani.
You normally feel the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nafikiria na tafakari, who is this Holy Spirit? Mungu alikuwa ananiambia Holy Spirit is power. Ukiwa na Roho wa Mungu uko na nguvu. Ukiwa na Roho wa Mungu uko na uwezo. Ukiwa na Roho wa Mungu uko na kila kitu. Praise the name of the Lord. Because this Holy Spirit is always a teacher, a lawyer, everything. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho Mtakatifu ndio tunahitaji. Hatuhitaji godfathers. Hatuhitaji watu wako na pesa mingi ndio tusaidike. You just need the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuwezesha kufanya mambo. Nakumbuka mama moja wa kwetu hajasoma hata ndururu, lakini akienda kuomba anaongea Kizungu continuous. Praise the name of the Lord. Na wakati atasema amen, umuulize alikuwa anasema nini? Hakuna kitu anajua. Because the Holy Spirit is the teacher. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kila kitu. 10 roles of the Holy Spirit. Yaani kazi 10 za Roho Mtakatifu. Role number one. Role number one. The Holy Spirit is a helper who teaches and reminds. Roho wa Mungu ni msaidizi ambaye anatufunza na anatukumbusha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu, ile neno tulisoma Sunday hapa huwezi kumbuka. Kitu cha kwanza nakumbuka Jumapili iliyopita, kuna siku ile tulikula mwili wa Yesu hapa. I can remember very well. Tuliambiwa Mungu huwa, damu ya Yesu huwa inatupaka rangi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nilichukua. Bwana Yesu asifiwe. Niliamua kupakwa rangi na Roho Mtakatifu anipake vile nataka. Sio vile watu wanakupaka rangi, but upakwe rangi na Roho na damu ya Yesu akupake vile anataka kukupaka. Hiyo ndio nilianguka na nikapakwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama hukupata zauri yako, make sure in everyone una capture moja unaenda nayo. Mimi nilichukua hiyo na nikamwambia Mungu, naomba tu unipake Bwana, nipake. Na ni kweli Mungu alianza kunipaka. Bwana Yesu asifiwe. So kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia, anakufunza na anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Hii inapatikana katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. John 14 verse 26. Na inasema hivi: Jesus told his disciples, the Holy Spirit whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring your remembrance all that I have said to you. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu akusaidie, akukumbushe. You know, it is very well Mungu akikukumbusha mahali umetoka. Tuko pamoja? Ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, my brother, utakuwa unaenda kutoka nje, anakukumbusha, anakuambia pa, unakumbuka. Praise the name of the Lord. Roho wa Mungu ndio anakukumbusha hata ile mikataba umewekeana na Mungu. Roho wa Mungu ndiye anakuja anakukumbusha. Anakuambia tarehe fulani tuliangalia this. Tarehe fulani tulisema hivi. Tarehe fulani tulisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. The same same Holy Spirit. Kwa wale wameoana, unajua tukiweka hii pete kuna maneno huwa tunasema. Na sometimes tunayasema by the influence of that function. But ile ya muhimu zaidi, kwa kikwetu tunasema ni mebetwa. Mungu anakukumbusha vizuri. Kwa nini uliweka hii pete? Kwa nini ulitafuta huyo ukamleta? Anakukumbusha, anakuweka kwa laini. Ukijaribu kufanya kitu ambacho ni tofauti, Roho wa Mungu anakukumbusha na anakurudisha. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, Bwana, Inua mkono mwambie Yesu, Yesu, nitumie Roho Mtakatifu awe ananikumbusha, awe ananikumbusha. Nikijaribu kutoka, anakutapu naingia ndani. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja? Number 2, the Holy Spirit convicts the world of sin. Roho Mtakatifu ndiye anayehukumu ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes I normally tell people, thou shalt not judge. Tuko pamoja? Usiwahi tolea mtu mwingine hukumu. Na kama umeokoka ya ukweli na umeokolewa ya ukweli, usiwahi tolea mtu mwingine hukumu. Because the Bible says Mungu pekee ndiye anapaswa kutoa hukumu. Praise the name of the Lord. Kwa nini nasema hivi? Ukienda katika ukiangalia Musa kuna wakati Mungu alimwambia aoe mwanamke, just amutoe huko tu. Lakini Miriam sister yake akaona ni kama Musa anafanya dhambi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akaona Musa kuna makosa anafanya. Mungu alimchapa. Kwa nini Mungu alimchapa? Alimchapa sababu Miriam already alienda kukata kesi. Hakujiuliza ni nini Musa walikuwa wameongea na Mungu. Praise the name of the Lord. You know, hawa watumishi wa Mungu wanatumwa kwa kazi zingine tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta mtumishi anafanya kazi uelewi, lakini si kupenda kwake. Kwa mfano, ungekuja wakati msingi ilikuwa inawekwa hapa, ukiwa kwa barabara unaweza fikiria ni ujinga inafanywa hapa. Praise the name of the Lord. Lakini kwa akili ya mchungaji, sababu anajua kuna kitu amewekewa. Ukisoma ile kibao imeandikwa Mountain of God Ruiru, na hapo chini imeandikwa aje? Nataka kuona hawa. Mimi msiseme. Imeandikwa aje hapo chini? Wewe, imeandikwa aje? Kwa hiyo after Mountain of God hiyo ka subtopic kingine Soul Harvesters. Bwana Yesu asifiwe. Akiweka hiyo hii madhabahu ikiwekwa hapa, haikuwekwa juu ni kanisa. This is a soul harvesting altar. Praise the name of the Lord. This is a soul harvesting. Kwa akili yake Mungu aliweka hiyo. Na ungemkuta akifanya kazi hapa ama akitembea hapa, unafikiria mtu ana kichwa mzuri. Praise the name of the Lord. So wakati Miriam alienda kuanza kutoa maneno ya Musa nje, hata Musa anakaa na mwanamke, Musa anafanya hivi, Mungu alimchapa. Akamtafutia ni ugonjwa alimpatia leprosy, ugonjwa wa mango, mpaka akaambiwa usiingilie mtumishi wangu ambaye mimi nimetuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yeye peke yake ndiye anaweza convict the world. Yeye ndiye anaweza jua dhambi ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So number 2, the Holy Spirit convict the world of sin. Hiyo inapatikana katika Yohana 16, John 16 verse 7 to 8. Na inasema hivi, nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go. For I do not go away, the helper will not come to you. But if I go, I will send him to you. And when he comes, he will convict the world concerning sin and righteousness and judgment. Kwa hivyo hiyo ndio Roho Mtakatifu ndiye atakayesawasisha. Bwana Yesu asifiwe. Are you together? Are you together? Number 3 ama number 3. The Holy Spirit dwells in believers and fills them. Roho Mtakatifu anaishi kwa wale wanaoamini na huwa anawajaza.
Amen. Sikiza hapa. Roho Mtakatifu anaishi kwa wale wanaoamini na huwa anawajaza. Praise the name of the Lord. Biblia imesema tusilewe kwa pombe, bali tulewe na kwa Roho Mtakatifu. Nani amewahi lewa na Roho Mtakatifu hapa? Nani amewahi lewa na Roho Mtakatifu? Akalewa akasikia amelewa. Hakuna kitu anaelewa. Hata unafika mahali unaanza kusoma yeye, unaanza kuyawn. Instead of praying, you start yawning. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie, kama hujawahi lewa ukiwa kwa maombi, huwezi jua utamu wa maombi. Wakati umelewa na Roho, haujuagi unasema nini. You don't mind who is next to you. You don't mind kama kuna watu ama hakuna watu. Praise the name of the Lord. Na hapo ndio nataka tufike kama mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni wakati wa kulewa, tunalewa sisi wote kutoka mchungaji mpaka kwa mtoto wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mupokee kulewa. Mupokee kulewa. When you are worshiping, upokee kulewa. Hallelujah. Unajua kuna kitu kingine kama kulewa ndio mwisho. Si ndio? Praise the name of the Lord. Hiyo kulewa ndio mwisho. Ukishalewa utajua umefika. Naomba mulewe na Roho Mtakatifu. May God visit you. Mungu apatie hiyo, mkunywe, mlewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtalewa na Roho Mtakatifu, ai, utu tushida tudogo tudogo hiyo mtaachia watu wengine, sio nyinyi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit anaishi kwetu sisi ambao tunamwamini Mungu. Hawezi kaa kwa wanyama. Hawezi kaa kwa watu hivi hivi. Anaishi ndani yako ambaye unaamini. Praise the name of the Lord. That is the book of 1 Corinthians chapter number 3 verse number 16. The Holy Spirit is God's presence in the lives of believers. Do you not know that you are God's temple and that God's Spirit dwells in you? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako wewe ambaye unaamini. Kwa hivyo anything you are doing, ile kitu unafanya kila wakati, wewe na Roho wa Mungu mko wapi? Mko wapi? Mko hapa kwa hapa, mnatembea. Ukifanya hivi anakuangalia tu. Alafu kama unafanya makosa anakutapa. My friend, hatukuwa tumesema hivyo. Pinduka pande hii. Praise the name of the Lord. That is the Holy Spirit. Huyo ndio Roho Mtakatifu naongea mambo yake. Number 4. The Holy Spirit is a source of revelation, comma, wisdom, comma, and power. Roho wa Mungu ndiyo chanzo cha ufunuo, hekima na nguvu. Namshukuru Mungu kwa sababu hii kutafsiri bado ni hekima ya Mungu. Praise the name of the Lord. I thank you, Lord. I thank you, Holy Spirit, for using me. Amenisaidia kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Amenisaidia kupata hilo neno la kuwaletea siku ya leo. That the Holy Spirit I'm speaking of. Roho Mtakatifu anayekukumbusha haya ni masaa ya kuomba, haya ni masaa ya kukimbia kanisa, haya ni masaa ya kufanya hivi. Praise the name of the Lord. Na usiwahi fanya kitu kama una Roho Mtakatifu. If kama wewe ni mtu ambaye umeamini, usiwahi enda kinyume. Kuna tongues, kuna hizi tunaita tongues, tongues of fire, Tongues of fire, zile za kuchoma na kuharibu. Praise the name of the Lord. Ukienda kwa waganga wako na hizo lugha. Waganga wanaongeanga ndimi, my friend. Hey. Eh? Waganga wanaongeanga ndimi. Na ukienda kwa mganga kuna vile utafanywa ujazwe na hiyo roho yao. Praise the name of the Lord. So kuna roho Holy Spirit ile tunaongelelea mambo yake. Kama watu wanaenda kwa waganga kujazwa huko, wanawekwa maalama, wanafanywa vitu ndio mambo yao yakuwe mazuri. Na Mungu anasema hapa kuna Holy Spirit ambaye ni mwalimu, ambaye anatupatia wisdom, anatupatia kila kitu. Huyo ndiye roho tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akupatie wisdom. Unaona kwa hawa wasichana wanatafuta wanaolewa hawa na vijana hawa, mnahitaji hii verse. Ukitembea tembea na hii, my friend. 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 11. Akupatie hekima ya kuchagua. Praise the name of the Lord. Wewe usiende kuangalia, ukiangalia utapotea. Kuna mmoja aliolewa akaenda kwa nyumba akapatiwa mchele. Sasa hakujua difference ya mchele na ugali. Yeye aliweka maji moto na kuweka mchele na kuanza kufanya hivi vile amezoea kukaa. Praise the name of the Lord. Wewe kama ni wewe kungeenda aje? Ungetoboa mchele. Praise the name of the Lord. Second Corinthians, oh, First Corinthians chapter 2, 10 to 11. Inasema hivi: these are the things of God as revealed to us by his Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. For who knows a person thoughts except for their own spirit within them? In the same way, no one knows the thought of God except the Spirit of God. Kwa hivyo Roho wa Mungu anajua mambo mengi sana. Sometime mbona tu uko umeamini Mungu, unaweza enda kwa kitanda ujaribu kuomba. Useme Mungu nakupenda. Alafu ujiwekelee tu. Lakini umejiwekelea ukiwa in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu hakuachangi. Ni rafiki wa karibu. Anachukua hiyo maombi yako mahali umeachia, anaiendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mambo mengine zinatendeka na au kuombea. Amen. Tuko pamoja? Are we together? Next, number 5. The Holy Spirit guides to all truth, including knowledge of what is to come. Roho wa Mungu anatuongoza kwa ukweli wote, hata kwa maono ya mambo ambayo yanakuja. Roho wa Mungu anatuwezesha kuyajua na kuyaona. Amen. Praise the name of the Lord. Biblia inasema vijana watafanya nini? Wataota ama wata? Vijana wataona maono. Na wazee? Wazee wataota nini? Ndoto. Praise the name of the Lord. It is by the Spirit of God these things will happen. Because kama siku hizi ukifanya kazi, tunafanya kutoka asubuhi kwa kazini, lazima Roho wa Mungu aongee na wewe kama uko ndani yake. If you believe, you must be communicating with Holy Spirit. Hata kama umelala. Wakati umelala anakuja kama hey, atakuja kama nini? Kama Anakuongelesha, kama ulikuwa unafanya makosa anakuambia pande hii ulikuwa unaenda si hivi. Ndio unaona mambo zingine, unaona hizo vitu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Zingine unaweza kuwa unakanywa usifanye sababu because you believe. And the Bible says the Holy Spirit dwells in you, in us. So lazima aongee na sisi. Tukifanya jambo lolote kwa mbaya, ako na sisi hata kama ni kwa ndoto. Na huwezi kimbia Mungu. Ukimkimbia utalala hapo mahali huko. Unaona hapo umelala, atakunenea hapo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So hakuna mahali utaepuka Roho Mtakatifu. Utaingia kwa matatu ulale tu, ka usingizi dakika 3 amenena na wewe. Praise the name of the Lord. Because he dwells in us. Number 6, the Holy Spirit gives spiritual gift to believers. Roho Mtakatifu anatupea matunda. Nani anajua fruits of the Holy Spirit? Moja ni gani? Love. That's the fruit of the Holy Spirit. Eh? Joy is the fruit of the Holy Spirit. Eh? Eh? Peace is the fruit of the Holy Spirit. Patience yaani hata watoto wanajua matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambieni siri moja ile ambayo hamjui. Sisi watu wazima, sisi tunajifanya tunajua. Hiyo matunda tulitupa kitambo. Ni ukweli mchungaji? Waliweka hiyo matunda hata kwa familia zao. Hawana peace, hawana joy, hawana peace, hawana. Bwana Yesu asifiwe. Remember, those are the fruits of the Holy Spirit. So lazima ukuwe na Roho Mtakatifu ndani ya nani? Ndio uone hii matunda ikifanya kazi kwako. Haleluya. Hata ukiona kwako mapenzi imeleta shida, rudi kwa Roho Mtakatifu, soma hiyo maandiko. Soma hiyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Enda usome matunda ya Roho, hata usome kitu kingine, matunda ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza ni upendo. Penda, penda mtu. So, kama kuna mtu haupendi, my friend, watch out, watch out. Umemulikwa. Umemulikwa. Na kwa hii madhabahu, hiyo upendo nataka tui embrace sana. Kusikue kwa hii madhabahu kuna mtu ako kwa hii kiti na haongei na huyu ako kwa hii kiti. Kusikue kuna mtu ako hapa na hataki kuona huyu ako hapa. Hiyo tutafungia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. We need to love each other for free. Sema for free. Love each other for free. Hakuna kitu kingine bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maandiko unikumbushe tu tunasoma kwa nyumba. The Holy Spirit gives spiritual gift to believers. This is the book of 1 Corinthians chapter 12 verse 7 to 11. Hiyo ukisoma utaona yote hapo imewekwa. Number 7, the Holy Spirit is a seal in the lives of believers. Sasa hapo ndio nimefika. The Holy Spirit is a seal. Ambia mwenzako seal. Mwambie muhuri. Muhuri kwa maisha ya Wakristo wanaoamini. Kwa hivyo kama hakuna Roho Mtakatifu na wewe umeamini, bado haijapigwa muhuri, ni kama kidocument kiko hivyo. Hakina muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakijasainiwa. So Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza piga maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funga macho yako. Ukiwa tu. Nimesema ufunge, mimi ndio napaswa peke yake hapa. Only me. Ambia Mungu hivi. Jehova, Roho Mtakatifu, Piga maisha yangu muhuri. Piga wokovu wangu muhuri. Piga huduma yangu muhuri. Sema amen. Mungu akipiga kazi yako muhuri, ndio maana utaona kazi kama hii inatendeka mahali hapa. Because it is already. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ndiye atakuja kupiga maisha yako muhuri, ndio ujue kweli unatumikia Mungu wa ukweli. Kama hajapiga bado. Mimi naona roho yangu ishapigwa, I confirm. Bwana Yesu asifiwe. I can feel the stamp. I can feel the seal. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is Ephesians chapter 1 verse 13. And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession. Bwana Yesu asifiwe. So that is the seal that you are serving the true God. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, the Holy Spirit helps in a Christian's weakness and intercedes for them. Yaani Roho Mtakatifu anatusaidia sisi wa Kristo kwa unyonge wetu na kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza fika mahali ushindwe kuomba. Ndio maana nilikuwa nasema unafika mahali instead of praying unaanza kuyoni. Yone ni kuomba maneno haisikiki. Unaongea oyo oyo oyo, lakini unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hiyo ndio kazi ya Roho sasa Mtakatifu anaingia hapo kuconnect hiyo laini. Praise the name of the Lord. Ndio iende na ile. Bwana Yesu asifiwe. Wale mlienda driving, mwalimu wako ako pande ile, lakini ile kitu ako na brake na kirasi na mafuta, ako na hizo vitu, ana steering, lakini mkono yake moja inakuanga wapi? Si mlienda hiyo driving school? Yeye wewe ukienda akiona unafinya mafuta sana, anafinya tumbrake. Wewe unjui, anakufinyia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Akiona unaenda nje sana, anakuambia pande hii. Praise the name of the Lord. So wakati umekubali Roho ndani yako, yale maneno ulikuwa unaongea ya kitambo, hiyo imefanya nini? Hey. Praise the name of the Lord. Sometimes hata naamini ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna laana inaweza kupata. Kama unaamini Roho wa Mungu, hata ukisikia tu anaongea oh, sijui uko tumelaaniwa, sijui mwambie wewe hauko pande hiyo, wewe ulihamia kwa Roho Mtakatifu kita. So you are not, hauko kwa hiyo kijiji, ulitoka huko, uliingia mahali kuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because Holy Spirit huwa ana renew. Holy Spirit make believers new and gives them eternal life. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutafanyika viumbe vipya tutakapomkubalia Roho wa Mungu ndani ya maisha ya nani? Yetu. Number 10. Hiyo inapatikana katika Romans 8 verse 10 to 11. Romans 8 verse 10 to 11. Finally, at number 10. The Holy Spirit sanctifies and enables believers to bear good fruit in their lives. Roho wa Mungu anatutakasa na anatuwezesha kuzaa matunda mazuri katika maisha yetu, si ya kiroho, in our lives. Praise the name of the Lord. Unakuta kwenu wewe tu ndio umeokoka na wewe ndio umefanikiwa. Sema amen. Kwenu wewe ndio umeokoka peke yako, Na ng'ombe nzuri inapatikana kwa nani? Gari nzuri inapatikana kwa nani? Mambo mazuri inapatikana kwa nani? Because of Holy Spirit. Roho Mtakatifu anatuwezesha hata kupata pesa. Sikudanganyi. Na kama kuna secret nataka unjue leo. Pesa si ile unaona. Money is spiritual. Pesa inakuanga ni anga, ni kama it is a spiritual something. Ndio unaona huwa inahama. Haitakangi kukaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ile ngiri ulikuwa nayo jana saa hii iko Kisumu. Ile pesa ulinunua maziwa nayo saa hii iko Mwea. Inatawala huko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mimi naita ile iko US pesa hiyo hiyo na iomba ikuje ilande hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo spirit ndio nataka. So usikae hapo kusema, unajua kuna watu wanalaani pesa. Pesa si mbaya, wewe mtumishi ndiye mbaya. Unatumia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa na Roho Mtakatifu anatusaidia kuzaa matunda katika nyumba zetu, katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona, unajua mimi na mke wangu hapa tunaweza angaliana vibaya, lakini because of the Holy Spirit. Because of the Holy Spirit nakumbuka kuna matu na namuuliza, my dear, ni nini mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni kuzuri sana, lakini because of the Holy Spirit mambo inaenda nywe. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na Roho Mtakatifu utafa hata kazini utakuwa na favor. Wewe utakuwa unapendwa sababu mtu ako na Roho Mtakatifu hawezi chelewa kazi. Hawezi toroka kazi. Juu ya matunda yake, hiyo ni matunda mazuri. So wakienda kupewa mazawadi, wewe uko na Roho Mtakatifu naona wewe ndio unamulikwa sana. Ukipewa pesa unarudisha change. Amen. Ukitukana unanyamaza because uko na. So hiyo ndio matunda tunaongea mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Those are the 10 laws of the Holy Spirit in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Just ndio tupite haraka haraka. Ukiwa peke yako nataka unisomee Acts, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Na hiyo inasema, after they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. Wakati utakapojazwa na Roho Mtakatifu, utaongea neno la Mungu kwa nguvu, hautakuwa na uoga. Praise the name of the Lord. Hautatetemeshwa na kitu, sababu Roho wa Mungu atakuwa na kuzingira. Amen. Roho wa Mungu atakuwa anakupatia backup. Praise the name of the Lord. Romans 8:14, ukiwa peke yako usome hiyo 8 verse 14 to 16. Inasema, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you received does not make you slaves, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought you about your adoption to sonship. And by him we cry, Abba Father. Wakati ulipokea Roho Mtakatifu, ndio ulipata birth certificate ya kuitwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema hizo malaana za huko Gicagi wachana nayo. Focus on the promises that were promised for you kama mtoto wa Mungu. Kuna zile promises Mungu amesema atafanyia watoto wake. Hizo ndio unapaswa kupursue. Wachana na hiyo maneno ya hey, wachana na mambo ya huko mahali ulitoka. Second Thessalonians chapter 2 verse 13. And God chose you first fruit to be saved through the sanctifying work of the Spirit through belief in the truth. Ingine ni Titus chapter 3 verse 4 to 6. Na ukisoma hiyo maandiko you will understand who Is the Holy Spirit. Naomba tusimame. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Na katika hiyo hali ya Roho Mtakatifu hiyo huwezi ona Roho Mtakatifu kwa macho. Usiogope security, nimekuwekea security nikiwa hapa naona kila mahali. You cannot see the Spirit of God with your naked eyes. You can't. Naomba mioyo yenu ianze kuwa na kiu ya Roho Mtakatifu. Kiu. Funga macho yako tu. Anza hiyo kiu ndio nataka upate hiyo. Kiu ya Roho Mtakatifu. Kiu ya Roho Mtakatifu. Kiu ya Roho Mtakatifu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh, Lord.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Unastahili Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nasi. Thank you, Holy Spirit of the Lord, for being with us. Thank you, Lord, for administering, Lord. Thank you, Lord, for manifestation that you are within us, oh my Father. Asante kwa kuthibitisha uko pamoja nasi Bwana. Asante kwa kuthibitisha ya kwamba utawafikishia neno hili mfalme wa falme. Naomba neema yako na kibali chako. Naomba utukufu na wema wako Bwana ukawafuate katika maisha yao, Ukawafuate katika njia zao, ukawafuate katika kazi zao. Nasi Bwana tutakuabudu, tutasema unastahili Bwana, tutasema unastahili Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe. We worship you, Lord. We magnify your name. We magnify your name. Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh, inua mikono yako juu, ambia Bwana nastahili kuabudiwa. Unastahili Jehova. Oh, unastahili ewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh Baba wastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, kimbilio yetu,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Father, we worship you. We give you praise. We give all the glory. Kama uko hapa na hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, na kuomba ukainue mkono wako ukaweze kupeana maisha yako kwa Yesu. Huo ndio muujiza wa kwanza, ndio Roho Mtakatifu akaweze kuingia ndani yako, akaweze kutembea na wewe. If you are here and you've not given your life to Jesus, haujaokoka, inua mkono wako. Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Oh, Yahweh,
Yahweh, you are worthy of my praise.
oh, you are worthy
Of my praise.
Sing Yahweh,
Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise.
Before the end of this service, kama uko hapa na unatamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuja hapa mbele.
If you're here and you desire to be filled by the Spirit of God, you feel like you've not experienced the power of the Spirit of God, kuja hapa mbele. Usisikie haja, kwa maana ni wewe na Mungu. Wapendwa, one thing I want to assure you, hauwezi kutoboa kwa wokovu kama hauna Roho wa Mungu. Hauwezi. So unaweza kuwa umeokoka na huna Roho wa Mungu na ndio unang'ang'ana. So if you're here and you are not filled, there is enough grace and the power of God, the Spirit of God is here, ready to get inside of you and operate in you. Shakata yandaraba repokotorobogoda. Thank you, Jesus. Ribabo shekalabagata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise, Lord. Shikata yandarabagada. Ripa kantorobogode. Jesus reigns in power. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Bwana.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Shakatorababo. Thank you, Jesus.
Karibu Yesu
Inueni mikono yenu.
karibu
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu moyoni mwangu, karibu, tawala leo moyoni mwangu, tawala Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, nijaze leo moyoni mwangu, nijaze leo moyoni mwangu, karibu
Yes, Lord. Shalababa bobo sheka yandala bagada.
karibu Yesu
Roho Bwana
moyoni mwangu, karibu Yesu
moyoni mwangu, Yesu,
moyoni mwangu,
karibu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni, karibu leo, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
Inueni mikono yenu. Inua mikono, inua mikono. Shaka yala baba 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 baba. Shalabuganda baba baba. Kanisa, tuinue mikono yetu tuanze kuomba kwa ajili ya hawa wapendwa. Rama shara baba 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 sheka yandara bagada.
nijaze Bwana,
Reketerebegeda ya bababo shaya labagadi. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We honor your name. We honor your name, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Arabababu. Shakalabababu shikayandarabagada. Anzia kuongea na Bwana, anzia kuongea na Muumba wako. Arekarababa, shandarababa, shakarababa, reka, shakarababa, reketerere, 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 reketerere.
Rema sentanto, glory me basena, yella basilo, glory masa, rebasantera, yerro sandale, glory.
I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke in the name of Jesus.
Tawala, tawala, tawala.
Father, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Spirit of God is in you. Kama hujaweza kuongea na ndimi saa hii, by the end of the day, you shall start speaking in tongues. But the Spirit of the Lord is already in you. You are blessed in Jesus' name. Unaweza piga makofi